Refresh.
On the other side tunaye Country Boy ambaye ana kazi mpya ameiachia na ametubless nayo. Tunaanza nayo wiki, tukiwa tunamalizia nayo mwezi wa pili, na ngoma inaitwa Tuwashangaze featuring Nandy ambayo iko perfect sana. Lakini swali langu ni moja, kuna wasanii wengi sana wa kike ambao tunao Tanzania na wote wanafanya vizuri, why umeamua kumchagua Nandy?
Nandy, kwa sababu ngoma kwanza ilikuwa nataka reply ya mtoto wa kike ambayo maneno mimi nimeongea. So Nandy by the time being nilikuwa naye South Africa. So nilipomsikilizisha ngoma ilikuwa nimeingiza verses zangu, kwa tulipokuwa South Africa ndio ilikuwa rahisi yeye kumpata. Nilipomsikilizisha ngoma akaipenda sana. Nikamwambia tunaweza tukafanya kitu, akasema yeah man, why not, ni kitu kizuri. Alivyorudi Bongo akansurprise, akaifanya vizuri kabisa. But by the way, Mario ndo ameshiriki kumwandikia verse yake. So ikaisha ngoma hapo. Kwa hiyo mimi ukaribu wangu na yeye pia umesaidia kufanya kazi, lakini pia kwa sababu nilikuwa naye South Africa nikaanza kumsikilizisha yeye kabla mtu yoyote.
Lakini kitu kingine ambacho Country Boy amezungumza leo na kutuweka wazi ni the coming tour kutoka kwenye kundi la Moko, yani Money Central Zone pamoja na Country Boy, na tour yao inaitwa Trap Kings ambayo inaanza hivi karibuni, na ametutajia ni wapi itaanzia na ni mikoa gani ambayo itafika.
Tuna tour yetu inaitwa Trap Kings, umeelewa? Tunafanya Jumamosi hii, tunaanzia Dodoma pale tarehe 23. So baada ya pale tutaendelea na mikoa mingine, lakini schedule ambayo tumejipangia mikoa ambayo tunataka tuanze nayo, tunafanya kama mikoa mitano hivi, umenielewa? Moja kati ya sehemu ambazo pia tumesuggest ni Moshi, Singida, Arusha, umenielewa? Morogoro na sehemu nyingine, lakini so far tunaanza Jumamosi hii, tunaanza pale Dodoma. Itakuwa ni mwendelezo, lakini pia itakuja na ngoma mpya ambayo ni ya Moko as Moko.
But also Country Boy amezungumzia kwenye Refresh kuhusiana na album yake ambayo it's soon to drop, and probably wengi tumekuwa tukisubiri hii album kwa sababu imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu kidogo, and finally it's almost here.
Kuja na albamu yangu sasa iko tayari mwezi wa tatu mwishoni, and itakuwa na collaborations nyingi sana. Pia nimeweza kufanya collaborations na watoto wa kike pia, umenielewa? Nimekuwa mtu ambaye sifanyi collabs sana na watoto wa kike. So nadhani naanza kutoa ngoma ambazo zitakuwa pia zina mfumo huo, collaborations za watoto wa kike, wa kiume, lakini pia na collabs na wasanii wa nje kama South Africa, Nigeria na Nairobi pia, umeelewa? So nadhani album yangu ikitoka itakuwa ni one of the great album kabisa.
Alafu kwa nini hupendi kumweka baby mama wako wazi on public, watu wakamjua, stuff like that?
Mimi maisha yangu yako tofauti sana katika mazingira ambayo nimejiwekea. Sipendagi my personal life sana ihusiane katika maisha yangu ya muziki na social media.
Refresh.